Polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wanamzuilia mfanyabiashara mmoja anayedaiwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke aliyeshukiwa kuwa polisi mtoro Caroline Chemutai Kangogo. Mwanamke huyo Phanice Chemutai kwa sasa anaendelea kutibiwa hospitalini kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Safari ya kumtafuta afisa wa polisi anayehusishwa na mauaji ya wanaume wawili Caroline Kangogo imekuwa ikiendelea siku 5 sasa, picha zake zikitapakaa mitandaoni na hata kwenye runinga za kitaifa. Lakini kisa cha hivi punde hapa mjini Kitale kimewaacha wengi bumbuazi. Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Fred Kochieng akitaka wanaomiliki bunduki kuwa waangalifu. Polisi wakisema kuwa mshukiwa kwa jina Ken Muyundo anayezuiliwa alidai mwathiriwa kwa jina Phanice Chemutai amekuwa akimpigia simu mara kadhaa kumwomba wakutane. Mshukiwa akidai kuwa alishuku kuwa alikuwa polisi mtoro anayesakwa kwa mauaji kutokana na jina lake la pili kuwa sawa na lile la Caroline Chemutai.
Na yeye kwa vile ni licensed firearm holder akatoa bunduki yake na kupiga hiyo msichana risasi kwa nia ya kuwezesha akamatwe.
Polisi wanasema mshukiwa atafikishwa mahakamani kwa makosa ya kukusudia kuua na kukiuka masharti ya kumiliki silaha ya kibinafsi.
Lakini hakuna wakati utakuja tu kutumia risasi kwa mwingine wakati life yako wewe mwenyewe hayuko hatarini kama huyu. Wakati huu alikuwa anapiga huyu risasi, maisha yake haikuwa hatarini. Manake huyu mwingine hakuwa armed na hakukuwa na evidence ya kwamba huyu hakuwa armed ndiye aweze kutumia bunduki.
Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kitale anakotibiwa mwathiriwa aliyemaliza kidato cha 4 mwaka jana wanasema kuwa hali yake imeimarika. Kwa sasa mshukiwa huyo ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitale ili kungojea kufunguliwa mashtaka siku ya Jumatatu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.